Kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mama yake aliona nuru ambayo inatoka wakati yeye sallallahu alaihi wasallam anazaliwa, lakini ile alqusuru Sham aliyoona kule, kuona mtu yuko Maka anaona majengo ya kifahari yaliyokuwemo huku wapi Furs Sham, ambayo ni kilomita nyingi sana kutoka Maka mpaka Sham. Nini hapo tunachojifunza ni kwamba mmoja, kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utajua mengi usiyoyajua. Lakini la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangulia teknolojia. Mtume Muhammad yale matukio ya kiteknolojia leo, mtu aliyekuwamo Maka au aliyekuwamo hapa Mavumo kumuona mtu wa Marekani, tena si kwa simu, kumuona live na yeye akawemo sehemu kama iko Marekani, ni jambo ambalo lipo na ndio kitu kinachoitwa visual reality. Visual reality, it's a computer generated environment, yani ni mazingira ambayo yanatengenezwa na kompyuta mpaka yule ambaye anayeona anakuwa immersive na interactive. Huko tunaenda kwingine. Immersive na interactive, yani anakuwa kamezwa kabisa kiasi anajihisi yuko kwenye mazingira yale. Ndio teknolojia ilipofika hivi sasa, naye anashughulika na anashiriki jambo lolote lilokuwepo pale. Hali hiyo inaitwa visual reality. Hali kama ile ilitokea wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazaliwa, kuonyesha mambo mengi unaona ya asili ya leo ni kwamba yashapatikana katika enzi hizo zilizopita. Watadalla alayhi sallallahu alayhi wasallam al-anjumu zuhuriya wastanarat binurihi wihadu lharami wa rubaa, mpaka pale anafika wa kharaja ma'ahu nurun adaat lahu qusuru shami Kaisiriya. Barzanji, nadhani mlango wa 6 huo Barzanji. Kwamba hapa eleza kwamba nyota zilikurubia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakati anazaliwa, kapata mwangaza mabonde na vilima vya mji wa Maka, na ilitoka pamoja naye nuru ambayo adaat lahu kusuru shami Kaisiriya, yalipata mwangaza kutokana na nuru hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasri za Sham zikaonekana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia aonyesha hawa waliotuandikia vitabu hivi hawakurupuki tu, sababu hapo utakuta ni hadithi ile ya Fatima binti Abdullah, mama yake Uthman bin Abil As Thaqafi, na pia unakuta maelezo hayo ni hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba nuru ilitoka wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anazaliwa. Lakini kubwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam na taaluma za leo. Unaweza ukaifanya ukaita mada hivyo, Mtume Muhammad na taaluma za leo. Kwa hakika ni ajabu, ni kuonyesha Mtume kweli ni nuru. Kila taaluma utakayoiona leo yenye manufaa Ukimfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta ile taaluma tayari ipo, bali kuna ambako nje ya taaluma ya leo, kuonyesha Mtume katika upande wa ilmu na kujua alikuwa yuko juu zaidi. Katika Sahihi Muslim, Ibn Abbas anaelezea safari ya Hijjatul Wada, Mtume alipotoka Madina mpaka Maka. Na ukitaka vizuri ile safari kama vile upo ndani ya ile Hijjatul Wada mwanzo mpaka mwisho, tafuta kitabu kinachoitwa Kaannahu Ma'ahu, Kaannaka Ma'ahu. Kitabu kinaitwa Kaannaka Ma'ahu, ni kitabu kizuri ambacho chepesi kuelezea Hijjatul Wada. Sasa anasema Ibn Abbas, tukio la ajabu, walipofika mahala panapoitwa Wadul Arzaq, Mtume alitoa maneno pale akasema, kaanna andhuru ila Musa hariban min athaniya, kana kwamba namuona Musa anashuka kutoka kilimani. Wala hujuaru ila Allahi bitalbiya, wala hujuarun ila Allahi bitalbiya, na anapandisha sauti, anaupandisha sauti kwa kuitikia labbaik, kwa kusema labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'ma laka wal mulku la sharika. Mtume alimuona Nabii Musa. Sasa hii ni taaluma ambayo iko juu ya taaluma. Tuone pamoja. Ni Mtume kumuona Nabii Musa, na Ibn Abbas anaelezea, anasema alimuona akiwa na rangi, akaelezea Mtume rangi yake iko hivi, kavaa kitu fulani, lakini anaitika hizi talbia. Ni kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema basharun la kalbashar, hakubuni kichwani. Alizingatia kwamba kuna mazingira ambayo Mtume anachokiona sio unachokiona, anachokijua si wewe unachokijua, anachokijua si lazima dunia nzima ijue, kwa sababu yeye yuko juu ya ilmu. Mtume alikuwa juu ya tabia, Mtume alikuwa juu ya ilmu. Ibn Abbas anasema tulipofika eneo linaitwa Thaniyat Harsha, Thaniyat Harsha, asema Mtume tena akasema namuona Nabii Yunus bin Matta ala naqatin hamraa ja'datin, hali ya kuwa yuko juu ya ngamia mwekundu, ngamia ambaye na nywele zilizo nywele zake zimesokotana. Ala jubbati sufi, ala jubbati min sufi, khitamu naqatihi bikhulbati, kwamba ile kamba yule ngamia wake ni kamba ya ndifu. Wa huwa yulabbi, na anaitikia labbaik Allahumma labbaik. Nini ninachotaka kuambia ni kwamba hawa watu hawa wamekufa. Nabii Yunus alayhi salam kafa, hata Mtume Muhammad mwenyewe hayupo katika hii dunia. Tuko pamoja? Nabii Musa kafa. Sasa ukisoma Al-Minhaj ambayo ni sharh Nawawi li Sahihi Muslim, kuna hoja pale imewekwa, akaiweka Imam Nawawi pale kwamba inawezekana akukaulizwa kwamba inakuwaje watu ambao waliokufa zamani kabisa waonekane katika ulimwengu wa sasa, tena waonekane wanafanya amal wakati inqata a'maluhum, si ndivyo? Amali zao zimekatika. Akajibu, kumejibiwa pale baadhi ya majibu, akasema muda wa kuwa ni wapenda kheri na ni watu wa kheri na wametoka katika mazingira ya barzakh kuwa katika mazingira ya dunia yetu hii, wako katika ulimwengu wa amali. Ama wakirejea katika mazingira ya barzakh, wako katika ulimwengu wa kukatika amali, pamoja na kwamba utendaji wao wa amali ni kutenda tu kwa ule utukufu wa hizo amali wanavyoziona. Lakini la pili akasema, kukasemwa pale kwamba yawezekana kwamba Mwenyezi Mungu alitaka kuwaonyesha, kumuonyesha, kumletea picha sasa ya namna mitume waliopita walivyokuwa wakifanya ibada ya hija, kwamba talbia ambazo tumeamrishwa wote kusema hivyo ukiwa hija kule ni sunna, kwa madhhabu ya Imam Malik ni wajibu. Asema ni ili watu, ili Mtume Muhammad naye ajue na aone kwamba hata hii talbia walikuwa wakifanya waliopita. Lakini somo kubwa, kuhudhurishiwa Mtume Muhammad watu waliokuwamo katika alamul barzakh, akawaona na akawasikia na mpaka walivyovaa ambao ni mitume, ni kuonyesha mtume alipewa manaqib ambao sisi hatuna, hakuna. Ndio jana tukasema moja ya manakibu ya mtume, manake hili unaweza ukaliona ni la kawaida kidogo ukifananisha na mtume kuswalisha mitume, ambayo ni hadithi sahihi nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaswalisha mitume wote katika ardhi yetu hii, katika moja ya biqa min biqa'il ardh, buqati min biqa'il ardh, ambayo ni kule Palestine, ambayo msikiti mpaka leo ukienda utaukuta. Lakini moja ya historia yake ni kwamba mtume kawahi kuswalisha mitume ambao kwa hapa duniani hajawahi kukutana nao, na wao kawaswalisha wakiwa si katika hali ya roho, ni jasadan, kwa kiwiliwili, naye akiwa katika hali ya kiwiliwili, naye kuwa ndio imamu wa mitume wote. Kuna somo kwamba kuna haja kumzingatia sana Mtume Muhammad katika maisha yetu ya kila siku, kumzingatia kwenye taaluma, kuzingatia kila anachokisema. Niliwahi kuzungumza mahala fulani, Mtume maneno yake pale, hadhihi rahma, hadhihi rahma ja'alaha Allahu fi qulubi ruhama, kwamba hii ni rehma ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani ya nyoyo za wenye huruma. Ni maneno ambayo Mtume alikuwa akimjibu Saad bin Ubad pale Saad alipomuona Mtume kakamata maiti, au kauli nyingine kwamba mjukuu wake ambaye alikuwa amemkatikia roho mkononi, mtoto wa Zainab. Mtume machozi akamtoka mpaka akamloanisha yule maiti. Saad bin Ubad akamuuliza, vipi tena hii nini? Kama vile yataka kuonyesha kwamba mbona hujaridhia kadari ya Mungu?
Hii nini tena mpaka unatoka machozi? Anasema hadhihi rahma, hii ni rehma, ni rehma. Ni vizuri niseme rehma kuliko kusema ni huruma. Ni rehma jaalaha Allahu fi qulubi ruhama, Mwenyezi Mungu ameiweka katika nyoyo za wenye huruma. Ni rehma vipi? Mbona kulia ni rehma? Ndio maana nasema elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila anachokisema Mtume ni elimu ya ajabu. Ndio wataalamu wamekuja wa sayansi ya leo wamekuja wakafahamu kwamba kwa mtu mwenye huzuni kubwa, mtu mwenye huzuni kubwa sana, kulia kwake ni rehma, kwa sababu kunatoka vitu hormones, endorphins na oxytocins. Baadhi ya jamaa watanielewa huko nyuma. Wewe uelewi chochote. Endorphins na oxytocin hizi zikitoka kwa mtu zina manufaa makubwa sana. Mojawapo ni kuondoa maumivu ya huzuni na kufanya mwili urelax, lakini inatoka pamoja kwenye huzuni kubwa, machozi yakitoka, jua hali hiyo imetoka. Yazuia mtu kupata presha mbaya kwa sababu ya huzuni. Lakini pia machozi yanapotoka, mwili unamwaga painkiller, dawa ambayo inautuliza maumivu. Kwa ndio maana Mtume akasema kumbe hadhihi rahma, hii ni rehma bwana. Jaalaha Allah fi qulubi ruhama, au katika riwaya nyingine fi qulubi ibadihi, ameiweka Mwenyezi Mungu ndani ya nyoyo za waja wake. Kwa hiyo unapomtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wote utakaotaka, upande wa taaluma, utakuta kwamba Mtume aliwatangulia. Kuna jarida moja laitwa BMJ, British Medical Journal, British Medical Journal, lilianzishwa mwaka 1845. Ni siku kama nne hivi nilikuwa ni kama wiki mbili hivi, si wiki mbili au wiki ngapi, sikumbuki vizuri, lakini nimesoma hapa karibuni. Moja ya sehemu niliyoipigia mstari wakati nasoma ni ubaya wa kucheka sana. Ubaya wa kucheka sana. Ile hadithi inasemaje? La tukthiru dhahika fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalba. Ndani ya hiyo British Medical Journal, ni jarida linalohusiana na mambo ya kidaktari daktari. Mimi napenda kusoma hivyo vitu tu, na kwa kweli napenda kusoma soma. Mimi napenda kusoma soma sana, pamoja na kwamba sielewi. Hata mwaka jana nilisema hapa, kisoma pia sielewi, lakini napenda tu. Kila mmoja kashakuwa mtoto mdogo. Na kuna mtu anaingia kwenye mpira hajui chochote, lakini ndo anapenda, ndo anakaa na mpira nyumbani. Sio kupitwa na hali hiyo. Basi ndio kama mimi napenda kusoma soma pamoja kwamba sielewi. Basi nilisoma BMJ, British Medical Journal. Nilipofika hapo nikaacha kusoma, sijasoma tena. Nikaikumbuka hii hadithi ya Mtume Muhammad, kwa sababu ndani ya jarida hilo anasema kucheka sana, too much laughing, excessive laughing impair the heart. Tena inaweza ikaleta heart attack. Ile kucheka mpaka Mtume kasema zamani, la tukthiru adhahika fa inna kathrata adhahiki tumitu alqalba. Msikithirishe sana kucheka. Kucheka sio vibaya, cheka, lakini tena unacheka mpaka mbavu unazikamata hivi hivi. Yaonyesha siku moja moja simba, lakini wewe ndio kazi yako, unakithirisha kucheka. Wewe unacheka mpaka watu wote wanasikia kule, uko hapa. Utaona sasa kumbe dunia kama ingemfuata sana Mtume Muhammad ingefanikiwa. Niliwahi kumuuliza mmoja katika madaktari ninaowaamini madhara ya kitu cha moto kupita kiasi. Akasema kwa mfano ile kahawa ya moto sana, maana hizi hadhara pia tupeane faida, si ndivyo? Ukitoka pia unatoka na baadhi ya faida unaondoka nazo za kidunia na za kiakhera, lakini vizuri moja kwa moja zitoke kwa Mtume Muhammad. Huku kwingine iwe ni ziada ya kuimarisha tu elimu unaoisoma na kuithamini, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa dharura, kwamba mtu kabisa kasema Mtume, kasema alimu mkubwa katika dunia, lakini bado hakubali mpaka aseme kasema si mwanasayansi, kasema nani, kasema nani. Ndio ulimwengu wa dharura, na si tuenda na ulimwengu huo huo wa dharura. Ndio muktadha al-hal kwenye balagha, ne? Fasahatul kalami ndio hiyo. Kwa hiyo hebu nikumbusheni bwana, mbona nasema kahawa ya moto. Kahawa ya moto au chai ya moto sana, moja ya madhara yake, au chakula cha moto sana, moja ya madhara yake ni kuleta kansa yako. Sasa Mtume sikasema siku nyingi, abridu ta'ama fa innal harra la barakata fihi. Ziyadatu lafdhi tadullu ala ziyadati almaana, fa innal harra la barakata fihi, kwamba pozeni chakula, kwani hakika chakula cha moto sana hakina baraka. Si chakula cha moto, chakula cha moto sana. Kwa hiyo utaona katika maisha yetu ya kawaida anatosha Mtume Muhammad kuwa ndio role model. Kama jana tulivyokuwa ambiwa kwamba laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhirah. Wal yawma al-akhirah sunati al-yawm. Wal yawmal akhirah. Pamoja jana nilivurunda pale, nilisoma vibaya, Mungu asamehe. Kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na hapa hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad, au kumethibiti kwa Mtume Muhammad kwenu nyinyi kiigo kilichokuwa chema. Sasa huyu asiigwe vipi wakati katangulia taaluma? Darasa hizi ili popote ujifakharishe na Mtume Muhammad. Yaani isifike mahala ukaona hii elimu ya Qur'ani haina maana, elimu mnazosoma hazina maana, mwenye maana ni yule ambaye hasomi elimu hizi. Sio kweli.
Wallahi sio kweli, na itakuwa sio kweli mpaka kiama kinasimama. Ilmu hii ndio ilmu ya faida kubwa sana. Ndio maana unakuta, na ndio maana mimi nawasoma sana hawa. Haya, twende tena Shemtu. Kuna kitabu kinaitwa Faces of Muhammad. Faces of Muhammad, yani ule muonekano, zile sifa, manakibu ya Mtume Muhammad, kataja kwa face, kazima ni isti'aratul makiniya, rumiza ilayhi shay'un min lawazimi, ambayo ndio hiyo face. Manaqib kaita face. Huko bwana ni wache mimi niende na huku ku faces kwangu huku. Faces of Muhammad. Ndani ya kitabu hiki kimeandikwa na Marekani. Nilichoshangaa mimi, kwa nini hajaslimu mpaka leo? Anaitwa John Tolan. John Tolan. Sishangai sana hawa kwa sababu nilishawahi kusoma mitazamo yao kuhusu Mtume. Wanaanza na maneno let us take from Muhammad his philosophy, let us let his ideology. Tuchukue kwa Muhammad falsafa zake tu, alafu itikadi zake tumwachie. Nadhani ndio maana wanamwandika sana kama mtu muhimu, mtu mkubwa, mtu wa maana. Baadhi yao wanasilimu, baadhi yao wanatumia tu maneno ya Mtume kuongoza ulimwengu. Qur'an na kitu mnachokisoma elimu hii ya Qur'an, nataka ni mnukuu ambaye namnukuu mara nyingi, mtu mmoja anaitwa Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte, wasomi wa sekula, ambaye kama umeisoma historia ya France huwezi kuacha kumtaja huyu mtu Napoleon Bonaparte. Huyu amemwandika sana, ameandika sana vizuri elimu hii ya kwetu ya Kiislamu. Na mnukuu mahala niliposoma ni kitabu cha Kiingereza, kwa hiyo nukuu hivyo, sio cha Kifaransa. Huyu ndio kama father of France. Tanzania father of nations, tuombe Mwalimu Nyerere, na ndivyo sio? Aliyepigania uhuru, aliyeshiriki katika mambo ya uhuru na nini, akawa kiongozi wetu wa kwanza. Sasa Ufaransa ni huyu Napoleon Bonaparte. Na nukuu maneno yake, anasema hivi kwamba nina mpango kwamba I hope, nataraji I shall be able to unite all wisdom people and the educated one to establish a uniform regime based on the principles of the Quran. Asema ninataraji kwamba nitaanzisha, na asema na muda sio mrefu nitakusanya, nitaunganisha wasomi wa ulimwengu wote na watu wenye akili wote kuanzisha utawala wa kipekee. Huu utawala msingi wake anasema ni Qur'an. Kwa nini Qur'an? Katoa sababu huku mbele, which are only true and which can lead people to happiness. Principles of the Quran, kanuni za Qur'ani ndio atatumia. Hasa sababu Qur'ani peke yake hizi kanuni zake ndo za kweli na ndo zinazoweza kumuongoza mtu kwenye furaha. Lengo ilikuwa ni kuzungumza manakibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika dhamira yangu mimi Ni kuondosha unyonge, kwamba mtu asijione, asiingie kwenye mitego ya kwamba elimu hii ya dini haina maana yoyote. Inakusaidia nini? Inakusaidia kuyajua mambo kwa hakika yake. Lakini la pili, inakusaidia kuwa mtu wa kisawasawa. Dunia hivi sasa ina mtihani wa kuwapata watu wa sawasawa. Hata asome vipi, viongozi wengi sio sawasawa. Lakini tuamini kwamba kutokuwa sawasawa ni kukosa kusoma dini kwa ukamilifu wake na kuizingatia. Mambo mawili. Familia nyingi hivi sasa zina mitihani. Wazazi, ndio namalizia hivi. Familia nyingi zina mitihani. Ukifuatilia habari nyingi zinazotokea hivi sasa ni mtoto kamkosa kosa baba kumuua au kamuua baba. Na hoja zao za kijinga kabisa kwamba wewe baba mbona hufi, wenzako wewe fulani mzee fulani kafa, fulani kafa, wewe unangoja nini? Sasa mtoto ambaye kasoma madrasa akajua waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, agizo hili la kuishi na wazazi vizuri, huyu mtoto anaweza kumuuliza baba yake unakufa lini? Mimi ni miongoni mwa watu pia ninaopata kesi nyingi. Nakumbuka kama miaka mitatu minne ya nyuma, mzee mmoja alisema alikuja kuniomba nimfanyie dua, lakini haumwi na chochote. Anasema, bwana, mtoto wangu naona akili yake haiko sawa. Anambia haya vipi? Hasa akaniambia nakupa miaka 2, usipokufa na fosi. Sasa haya ni matokeo ya kutokuwa hivi hapa hivi tulivyokaa. Kuna mtu anaweza kuthubutu kumwambia babake hivi? Kwa wazazi pia muangalie sana hii kusema tu elimu ya dini itakusaidia nini, itakusaidia nini, itakusaidia nini? Elimu ya dini inatengeneza usalama wako. Elimu ya dini inatengeneza usalama wako. Ukimpata ambaye hana elimu ya dini kakuwa hivyo hivyo, atakuburuza, atakuburuza. Mmoja anamwambia baba yake, wewe, alafu si kwa nini mababa ndio wanashambuliwa sana? Ambia wewe umenizaa kwa dharura tu. Ningekuwepo wakati wako ningekuzaa wewe na ungekuwa mwanangu ambaye hana lolote kichwa. Ambia baba yake aweza kumbadilisha na debe la mbege. Sema mbege kwa mwalimu Alfaja anaelewa vizuri. Lakini ni matokeo ndugu zangu ya kutothamini hawa watoto ambao watu wanajitolea kuwalea, kukutengenezea mwanao ili akufae. Nilimuomba Mungu nisione tukio hilo Tanzania, na sijaona, lakini niliona tukio hilo ni kwenye jarida moja ikizungumzia la Zambia, kadhia ya mama ambaye kazana mwanaye. Ajabu yule mtoto bwana, akiulizwa asema anampenda sana mpenzi wake ambaye mama yake, na mama naye alipokuwa bogus, akiulizwa naye anasema hivyo hivyo. Wamezaa watoto wanne kwa Zambia. Namuomba Mungu yasitokee huku, lakini lugha fupi tu, sio kama watoto wameharibika sana.
Inawezekana ni wazazi wameona elimu ya dini haina maana. La mwisho, elimu ya dini hii elimu ya dini ndio kituo kikubwa cha posa iliyokuwa ya sawasawa. Na dalili ni kwamba kila anayetaka kuoa anaulizia tabia nzuri, hata kama hana tabia nzuri, si ndivyo inavyokuwa? Yeye mwenyewe hana tabia nzuri, lakini anamuomba mwalimu wa madrasa, mtafutie mtoto aliyetulia, aliyehifadhi juzuu 30, anayeswali swala 5, mwenyewe hajawahi kuswali miaka yote. Kwa nini unafahamu? Ndivyo Mungu alivyoumba, ndivyo Mungu alivyoumba. Kwenye dini ndio kwenye utu, ndio kwenye dunia sawa sawa. Ndoa ni maisha bwana, si ndivyo? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulipe wote kwa amali hii, na siku tulipa aturidhie kwa amali hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.